Ni mmoja, wazungu wanamuita Pasha. Huyu ni mmoja katika wafalme waliotokea katika zile falme kubwa nne. Kwa hiyo alipotembelea yale maeneo ya mashariki ya mbali kule, maeneo ya China, wakamwambia kwamba hawa Yajuju wa Majuju wanatusumbua, utusaidie. Akamwambia, atuni zubra alhadidi, nileteeni vipande vya chuma. Ule ukuta una urefu wa kilomita 13,000. Ule ni mpaka wa nchi na nchi, ule ni mpaka wa nchi na nchi. Chuma cha namna ile cha kujengea ukuta kama huo kiwe kimekaa tu kinamsubiria Dhulkarnaini aje awaambie nileteeni. Hapa alikuwa na ilmu huyu ya kuchimba migodi, aliwafundisha kwamba ni lazima mchimbe migodi, mkichimbe kichuma na mchimbe ishaba. Sasa ndo anawaambia sasa, atuni zubra alhadidi, leteni sasa kile chuma mlichokichimba. Wakakileta pale, hata idha sawa baina sadafaini, akaambia wavipange vile vipande baina ya vilima viwili, kikajazwa. Qala mfuhu, akaambia vichomeni moto. Hata idha ja'alahu nara, mpaka ukawa ujiuji wa moto. Akaambia qala atuni ufrigh alayhi qitra, nileteeni basi shaba iliyoyeyuka. Akawaambia wamwage juu ya kile chuma, kikakamatana. Ule ukuta una zaidi ya miaka 4500. Ule ukuta ukalijengwa kwa chuma kitupu, leo hakipo, kwa sababu chuma kinaliwa na kutu, lakini shaba hailiwi na kutu. Kwa hiyo pale alikuwa anazuia sasa ili ile chuma isiliwe. Kwa hiyo hapo ni physics, kutafuta uimara, chemics, uchanganyaji, na pia lazima hisabati iwepo, na kile chuma vile vile geology, mambo ya uchimbaji, na vile vile mechanism inatumika hapa. Mwangalie fani hizi zote Qur'ani imezieleza na ndizo zinazotumika. Propeller shaft ya meli, wakishamimina kile chuma wanayeyusha shaba, wanamwaga juu yake ili kuzuia chumvi isile kile chuma. Formula hii imesemwa na Qur'ani na ilifanywa na Muislamu ambaye ndiye huyu Dhulkarnain.